Alhamdulillah, alhamdulillah shukran ala ni'ami minhu tatra, nahmaduhu sirran wa jahran wa bilghuduwi wal asal. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah azza wa jalla. Kwa hakika mafanikio ya kweli hupatikana katika kumcha Allah. Ndugu zangu, kwa dakika chache insha Allahu taala katika hutuba yetu ya leo nimekusudia kuikumbusha jamii, hasa kwa upande wa wanawake. Kuna uwezekano mazungumzo yangu yakawafika baadhi ya wanawake moja kwa moja, lakini pia wanaume ambao yatawafikia mazungumzo yangu basi wawe ni mabalozi, wafikishe ujumbe huu kwa wanawake. Lakini ni muhimu sana kuwafundisha mambo haya wanawake, hasa hasa hapa nakusudia wanawake waliomo katika ndoa. Hutuba yetu insha Allahu taala itazungumzia mambo matatu ambayo kwa kawaida wanawake huyafanya ndani ya ndoa wakidhani kwamba ni mambo ya kawaida, lakini kumbe ni mambo ya hatari sana. Ni mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayachukia, na kwa hivyo ni wajibu wa kila mwanamke kujiepusha na mambo haya. Sasa wanawake ambao wapo kwenye ndoa, kuna baadhi ya mambo wanalazimika kuyaepuka, na leo tunazungumza mambo ambayo wanawake huyafanya ndani ya ndoa wakidhani ni mambo ya kawaida, lakini wanapaswa kuyaepuka na kuyafanya mambo haya ni makosa makubwa. Jambo la kwanza, mwanamke anaweza kutoka ndani ya nyumba yake bila ya ruhusa ya mumewe, kisha baada ya kutoka tena kwa huko akaja akampa tu maelezo mumewe, akamwambia, bwana, mume wangu mimi nilitoka bwana. Wakati huo anampa maelezo, inawezekana mume akachukia kwa nini alitoka mkewe, na pengine amwambie mumewe, mume wangu mimi nilitoka bwana, bila ya kumwambia alienda wapi. Na wanaume wa sasa hivi kama tunavyojua, si wote, lakini asilimia karibu 50 wanaogopa wake zao. Kwa hiyo anaweza akaambiwa tu, bwana, mume wangu nilikuwa sipo, mimi nilitoka, wewe asubuhi ulipotoka na mimi nilitoka. Haya, hahoji hata alikwenda wapi. Inawezekana mtoko wa asubuhi, katoka asubuhi mwanamke karudi jioni. Sasa ni makosa makubwa, ingawa kidesturi, manake kikawaida tunaishi hivyo. Mwanamke anaweza akatoka tu akaenda mathalan kondeni, akaenda wapi, mume hata habari hana. Na pengine ukimwambia mwanamke kwa nini unatoka bila ruhusa ya mume, atakwambia mwanamume mwenyewe mume anajua, eti anajua kama mimi naenda kondeni asubuhi. Kwa hiyo anajua siku za kondeni mimi naenda kondeni, na haja gani kumwaga? Muage mumeo, kwa sababu kuna siku hata kama utakuwa unamuaga na mmeweka utaratibu huo ambao ndio utaratibu mnaotakiwa kuishi nao, kuna siku atakwambia mke wangu leo usiende kondeni. Na hivyo ndivyo ilivyo. Mwanamke ikiwa anaenda shambani kila siku kondeni bila ruhusa ya mume, lakini kama wangelikuwa wana utaratibu wa kwamba mke anamuaga mumewe, basi kuna siku angemwambia mke wangu usiende kondeni, na kuhitajia leo asubuhi, au basi tunataka uwepo leo hapa. Lakini ajabu sana, mwanamke anatoka ndani ya nyumba bila hata ya ruhusa ya mume. Mume anakuja kupewa maelezo tu baadaye, ambalo ni kosa kubwa sana. Mtume kafundisha hata mwanamke akitoka kwenda msikitini amuage mumewe. Anasema sallallahu alaihi wasallam, idha sta'dhanakum nisaukum billaili ila almasjidi fa'dhanu lahunna wa buyutuhunna khairul lahunna, wake zenu wakikuombeni ruhusa ya kwenda msikitini usiku wapeni, lakini wao kuswali nyumbani ni bora kuliko kwenda msikitini. Mtume anasema hivyo. Maana yake nini? Maana yake mwanamke hata kwenda msikitini aombe ruhusa, mume wangu naenda msikitini, asitoke tu. Kwa hiyo ulama pia wamekubaliana, wanachuoni wa Kiislamu, kwamba ni makosa na ni haramu mwanamke kutoka kwenye nyumba yake, na anapotoka kwenye nyumba yake, nyumba ya mumewe, bila ya ruhusa ya mume, mwanamke huyo anakuwa ni nashiza, maanake ameshaasi. Ni mwanamke ambaye huko nje anakozurura, muda ambao katoka huku bila ruhusa ya mumewe, Huko manake yupo katika kukasirikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yupo kwenye ghadhabu, hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa jambo la kwanza ambalo wanawake hulifanya kama ni mazoea, na tunapaswa kuwafundisha, na sisi wenyewe tusiishi nao kimazoea, kwamba mume unarudi kutoka safari yako unawauliza majirani, jirani samani, mwenye nyumba ameenda wapi? Mke wangu ameenda wapi? Mamake fulani ameenda wapi? Wewe huoni haya mume kumuuliza jirani mkeo kaenda wapi? Hatakikani maisha haya. Uislamu hauko hivi, tuishini Uislamu unavyotaka, sio mazoea tu ambayo tumeyakuta katika jamii. Kwa ni makosa makubwa mwanamke, hata kama safari yake itakuwa fupi. Maanake kuna baadhi ya wanawake kwa kuwa kwao ni mtaa wa pili, basi yeye kila wakati anaweza kutoka bila ruhusa ya mume kwa sababu kwao ni karibu. Ni makosa. Kila unapotoka mume awe na habari, tena amruhusu mwanamke. Mwanamke ikiwa hajaruhusiwa asitoke. Hili jambo la kwanza ambalo ni kosa na wanawake wanalifanya jambo la kawaida, na wanaume nao pia kwa vile nafasi yao hawaijui na Uislamu wenyewe hawaujui, hawataki kujifunza, wanakuwa wanabaki tu kukasirika baadhi ya wakati, kwa nini mke wangu katoka? Lakini hawezi kumfundisha, hawezi kumsimamia. Mke anafanya hili kosa mara kwa mara, anarejea, kumbe anamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ambalo ni kosa wanawake hulifanya na wakaona kuwa ni jambo la kawaida ni pale mwanamke anapoitwa na mumewe, mke wangu njoo, nina shida na wewe hapa kitandani, kisha mke akaleta nyodo. Ni kosa kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi faabat fabata ghadbana 'alayha la'natha almalaikatu hatta tusbiha. Mume anapomwita mkewe kwenye tandiko lake, kitandani kwake, mke wangu njoo, nina shida na wewe hapa, kisha yule mwanamke akagoma, akakataa, akampuuza yule mume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu mwanamke hulaaniwa na malaika kuanzia wakati huo mpaka ifike asubuhi. Malaika wanamlaani. Jamani, malaika hata hesabu yake haijulikani. Malaika wallahi, wanachuoni wanasema wako wengi sana, manake hata ile idadi yake haijulikani. Usije ukasema labda bilioni, labda bilioni 2. Malaika ni wengi sana. Basi hao malaika wote humlaani huyu mwanamke. Kumlaani manake nini? Malaika humuomba Allah subhanahu wa ta'ala huyu mwanamke atengwe na rehma za Allah. Humuomba Allah mtenge, mtoe kwenye rehma zako, mfukuze kwenye rehma zako. Na ndiyo maana ya laana. Laana ni kufukuzwa kwenye rehma za Allah, kwa lile kosa la mwanamke kuitwa na mumewe kisha akakataa. Basi utashangaa wewe katika jamii tunayoishi nayo sisi leo, mwanamke anaitwa na mumewe anaweza kusema kwanza mimi nimechoka, au bwana usishughulishe, subiri kwanza, ikawa ndio imetoka. Au mimi siji kama sijamaliza pirika yangu, ima kusuka ukili wangu. Huyu mwanamke atakuja kulala usiku huo akiwa analaaniwa. Akifa anakufa akiwa ni mwenye kulaaniwa, kifo kibaya cha hatari sana. Na mauti unamkuta mtu wakati wowote, na hilo hata mchana, manake sio kwamba usiku tu, hata mchana akiitwa akikataa hulaaniwa na malaika. Kwa ni kosa ambalo wanawake hulirejea rejea mara kwa mara. Baadhi, si wote, wengine ni watiifu, lakini baadhi hulirejea kosa hili. Mume amjulishe mkewe kwamba unapokataa mke wangu bila ya sababu za msingi, basi ujue unalaaniwa. Labda iwe kuna sababu za msingi, mathalan anaumwa, hawezi, sababu kama hizo za msingi. Lakini bila sababu ya msingi akatae tu eti anasema niko busy, haitakikani. Hata kama alikuwa anapika, akikiacha kile chakula kitadoda, basi akiache kidode amuitike mumewe. Anafua, aache kufua, amuitike mumewe. Ndivyo inavyotakiwa. Na mume asiliache hili jambo likawa ni desturi, ni mazoea kwenye nyumba yake. Asimzoeshe mwanamke hivyo, ikawa sasa mume mpaka unafika wakati amrai mkewe, amdoe mkewe sasa kwa pesa, ampe pesa ndo kwa ajili ya kutaka haki yake ya kindoa. Usifike wakati huo, mwambie hasa, hapana, sikubembelezi kwa hili, hii ni haki yangu. Na ukiona analeta upuuzi upuuzi, na wewe mathalan Huna mke mwingine, una mke mmoja tu. Maana kuna mwanamme, unajua wakati mwingine hawa wanawake ndo wanachangia wanaume waingie kwenye uchafu wa zinaa, kwa sababu mume ana mke mmoja. Huyu mke anapomnyima mumewe haki ya tendo la ndoa kwa makusudi, huyu mume ataenda wapi? Na ndo mkewe ndo yote alonaye. Kama angekuwa na watatu angeenda kwingine, lakini ndo yote. Hatushajiishi ili kwamba mume ana haki akinyimwa na mkewe tendo la ndoa aende kuzini. Hana haki hiyo mume. Lakini tu wakati mwingine wanawake wanachangia waume kushawishika kwenda kufanya uchafu. Lazima tuwaelimishe wanawake kwamba ni kosa kubwa sana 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 sana. Lakini kosa la tatu ambalo wanawake hulifanya wakiona kama ni jambo la kawaida ni kusema maneno mabaya sana, kumwomba mume talaka. Yaani mke anaweza kazozana na mumewe jambo dogo tu akasema nipe talaka yangu. Au hasa hasa mfano mume anapooa mke mwingine, mume akioa mke mwingine, basi huyu mke wa mwanzo, yani halikauki neno hilo kwenye mdomo wake, nipe talaka yangu. Hajafanywa kitu, mume anaendelea kutekeleza haki za mkewe, anampa chakula, hamnyanyasi, anampa haki zake zote, lakini yeye anasema nipe talaka yangu eti kwa sababu umeoa mke mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, ayyuma mra'atin sa'alat zawjaha talaqan fi ghairi ma ba'si faharamun alaiha raihatul janna. Anasema mwanamke yoyote atakayemuomba mumewe talaka na kukawa hakuna tatizo lolote, hakuna sababu ya msingi ya yeye kuomba talaka, mwanamke huyu ni haramu juu yake, amezuiliwa, hata harufu tu ya pepo hatoipata. Si tu kwamba hatoingia peponi, Mtume anasema harufu ya pepo, ili kusisitiza Mtume na kuonyesha ubaya wa hili jambo. Na katika hadithi nyingine Mtume alishatufundisha, anasema kuhusu harufu ya pepo inavyopatikana yale masafa yake. Anasema wa inna rihaha yujadu min masirati 40 ama, ile harufu ya pepo ile inapatikana kwa mwendo wa miaka 40. Manake ukianza kutembea wewe kutoka hapa kwa muda wa miaka 40 usisimame, wewe unatembea tu, hapo utapofika baada ya kutimia mwaka wa 40, basi hayo masafa kutoka hapa mpaka hapo utakapofika kwa kutembea miaka 40 bila ya kusimama, ndo masafa ambayo mtu anaweza kuisikia harufu ya pepo. Sasa mwanamke atazuiliwa hata kuisikia harufu tu ya pepo, maanake hatoingia kabisa kabisa, wala hatokurubishwa kabisa kwenye pepo. Kwa sababu ya kosa gani? Kosa la kudai talaka kwa mumewe bila ya sababu. Na kuna wanawake wengine anamtikisa hasa mume, nipe talaka yangu, nipe. Mume anapigwa na viambaza, nipe, kisa kaoa mke mwingine tu basi. Unafika wakati mpaka mume anashindwa miezi mitatu minne au mitano, anadaiwa talaka, mwiko ya vichwa yanalembewa, anasokotwa kweli kweli, haki zake hapewi. Anaona basi bora nimwache mwanamke, hanitaki kweli sasa hivi. Na kuna wengine, baadhi ya wanawake wapuuzi, anaweza kumdai talaka mumewe kwa sababu ya kile kibri tu, labda pengine kapata kazi. Kuna wanawake wengine akipata kazi tu akaanza kulipwa mshahara tu, anaanza kumbadilikia mumewe, anaona kama si hadhi yangu huyu. Basi anaweza kumwambia, kwani unipe talaka yangu? Hebu nipe talaka yangu bwana. Unafikiri mimi nakung'ang'ania? Hiki kitendo cha mwanamke kumdai talaka mumewe ni kosa kubwa sana ambalo litamfanya azuiliwe pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema. Mwingine anaweza kumdai talaka mumewe kwa sababu kuna wanaume wanamshawishi, labda kuna mwanamume ana hela kuliko mumewe, au pengine basi tu kuna wanaume wanamsifusifu, wanaume wakorofi. Sasa naye mwanamke hafikiri kwamba hawa wananisifu, wanasema wananitaka na wanajua niko kwenye ndoa, hawa wahuni. Hafikiri hivyo, kwa sababu mtu anayetaka kukuvunjia ndoa yako ni muhuni eti huyo. Lakini yeye hafikiri hivyo, anaweza kumtia kishindo mumewe akaomba talaka mpaka akapewa. Akishapewa, wale wahuni waliokuwa wanamtia maneno, kila mtu anapita upenyo wake, kwa sababu alishapata wanachokitaka. Kwa hiyo ala kuli hali ni kwamba tunakumbushana na tuwakumbushe wanawake kwenye haya. Haya ni makosa makubwa ambayo huyafanya wanawake kama ni mambo ya kawaida tu. Kuomba talaka kwa mume, kumwambia nipe talaka yangu, ni kama jambo la kawaida, kumbe ni kosa kubwa. Kuitwa na mumewe, njoo na shida nawe kitandani, Iwe mchana, asubuhi, jioni, kisha akampuuza mume, ni jambo la kawaida, wanaona wao ni jambo la kawaida, kumbe ni kosa kubwa. Kutoka ndani ya nyumba bila ruhusa ya mume, wanaona ni jambo la kawaida, kumbe ni kosa kubwa. Ni wajibu wetu kuwaelimisha, na tunamwomba Allah awaongoze, atuongoze nasi pia.